Kaka yangu, rafiki yangu, kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi, RC Mongella akanita, tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi, kama nilivyowaambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao, alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile. Kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi, kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani kwa upole mara ya kwanza. Bana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Waondoka hapa bana. Mimi hapa jukwani nahusika vipi? Lakini sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama na unajua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Kusema kweli pale kabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikaambia bana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Lakini kwa umri, kwa hadhi ya urais, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyotumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku kajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana ulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza kukaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry.